Wenye magonjwa yao, watu wenye shida zao, wakamletea Yesu.
People with severe disease, people with different issues, they brought to Jesus your problem.
Shida yako siyo ya kwako, shida yako ni ya Yesu.
It is not yours. Your issue and challenge is of Jesus.
Wale watu waliosikia, chanzo cha imani ni kusikia.
Those people that heard, the source of faith is here.
Unakusikia uje kwa neno la Kristo.
And hearing comes with the word of Christ.
Wale waliosikia lile neno la Kristo, ikazaliwa imani ndani yao.
Those that heard the word of Christ, faith was created.
Ilipozaliwa imani ndani yao, wakaamua kuchukua hatua.
And when faith was made in them, they decided to take a step.
Kilichowafanya wachukue hatua ni ile imani iliyozaliwa.
What made them to take a step was the word of God that was created.
Wakabeba wagonjwa wao, wakabeba matatizo yao, wakaleta kwa Yesu.
And when they carried the sick people, they carried their challenges and issues. They brought them to Jesus.
Imani ni kuchukua matatizo yako unakuyaleta kwa Yesu.
Faith is taking your challenge and bringing them to Jesus.
Usikae na matatizo.
Do not stay with your challenge.
Wewe sio nyumba ya matatizo.
You are not the house of problems.
Wewe sio nyumba ya kuweka matatizo.
You are not a house of stories.
Wewe sio nyumba ya kuweka manunguniko.
You are not a house of sorrows.
Wewe sio nyumba ya kuweka manunguniko.
You are not a house of sorrows.
Wewe sio nyumba ya kuweka kiburi.
You are not a house of sorrows.
Wewe sio nyumba ya kuweka hasira.
You are not a house of anger.
Yayo mletee Yesu.
Bring them to Jesus.
Kama wale waliobeba wagonjwa wao wakaleta kwa Yesu, walileta kwa mwanaume mmoja anayeitwa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, anayemaliza matatizo.
Just like those who brought the sick and they brought them to Jesus. And they brought them to one man that is called Jesus Christ. Nazareth is alive. The one that is capable of dealing with issues, and others have given.
Wengine wamehangaika, wameenda kwa wanadamu wakihisi wanadamu wanamaliza matatizo.
They've gone to men, thinking that men can deal with the challenge.
Wewe, Biblia inasema yako matatizo wanamaliza wanadamu, yako matatizo wanadamu hawawezi, yasiyowezekana kwa wanadamu tunayaleta kwa Yesu Kristo.
But today the Bible says there are issues that men can do. There are issues that men cannot do. But those which are not possible to men, we bring them to Jesus Christ.
Na mimi leo natangaza yale yaliyoshindikana kwa wanadamu dunia nzima, yalete kwa Yesu Kristo.
And I today declare those which are not possible to men in the world, bring them to Jesus.
Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Jesus is able. Jesus is able.
Biblia inasema waliyachukua magonjwa yetu wakayaweka msalabani.
The Bible says he took out our disease and he took them to the cross.
Waliyachukua magonjwa yetu waliyaweka msalabani.
He carried our disease and took them to the cross.
Walichukua matatizo yetu wakayaweka msalabani.
He took our challenges and went with them on the cross.
Leo yanaondoka kwako, leo sio ya kwako.
Today they live Today.